Shukia mtumishi wa Mungu Lucia, nakwambia tu ile kuja nyumbani lazima vifungo vya mateso viachie. Lazima tu mateso yaanze kuachia. Nini ni sio yeye Lucia kama Lucia yeye, ila ni kwa sababu ndani yake yupo Mungu aliyeshuka, amekaa ndani yake. Mambo yote yafanyayo Lucia ni utendaji kazi wa Mungu aliye ndani yake. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kushuka ndani ya Lucia, ana kazi maalum. Ana kazi maalum. Kazi ya kwanza anataka kuokoa. Na tulikuwa tunajidanganya huko, tulikuwa tunajiona tuko sahihi, tuko salama, lakini tulikuwa tumetoka. Dunia ilitugaragaza. Miili yetu ilikuwa madampo ya magonjwa. Mwili wetu huu zilikuwa ni vitanda vya kulalia wachawi, uongo? Wengine ilikuwa magari, wao wanapanda ndani, alafu wewe ndio unakuwa unawaendesha wao. Na kanisani sisi tulikuwa tunaenda, yaani tulikuwa tunateseka, wengine kushika 100, 200, hey, mpaka usugue. Na kanisani tunaenda, lakini msaada hatukuuona. Lakini Mungu ni mwenye akili, aliwachungulia akamwona Lucia ana akili, akashuka ndani ya Lucia. Alivyoshuka, kazi mojawapo anaokoa, na ameniokoa mimi, amekuokoa wewe, amekutendea wewe, amenitendea mimi. Sijui kama mnanielewa. Amekuja kuokoa. Hata Yesu mwenyewe alisema, nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilicho potea. Tulipotelea kwenye majengo humo, tulipotelea kwenye milima mikubwa mikubwa humo, tulipotelea kwenye majumba makubwa makubwa humo, humo ndio tulipopotelea. Lakini ashukuriwe Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, amekuja kuokoa kile kilichopotea. Ametukuta, ametukuta. Na alivyotukuta hajatuacha hivi hivi, ametutoa surprise. Wengine leo hatukutegemea kwamba tutafika Chiwezi. Ni surprise ya Mungu wa Lucia, kwa sababu ametutendea. Amesema tuje huku tuonyeshe utukufu wake, kwamba tulikuwa viwete, tulikuwa vipofu, tulikuwa viziwi, tulikuwa hatujiwezi, lakini kwa kuwa ameshuka ndani ya Lucia, amekuja kutuokoa, amekuja na hata chiwezi. Wanaolialia wafutwe machozi, wanaochechemea watembee, walio viwete wasimame watembee. Hajaja kiasara hasara, amekuja na matukio makubwa makubwa, amekuja na kazi kubwa kubwa. Lazima watu wapate raha, lazima watu wajisikie raha kumwabudu Mungu wao, lazima watu wapate raha ndani ya mioyo. Wao wamelia yatosha, wameteseka yatosha. Amekuja mfuta machozi wao, anaitwa Yesu Mnazareti, akiwa ndani ya mtumishi wake Lucia. Anamwambia Musa, nimeshuka, nimesikia kilio cha wana wangu Israeli kule Misri. Kitendo cha kwanza lazima waokolewe na mateso walionayo. Wakishaokolewa na mateso, ndipo watakuwa na akili ya kukumbuka huyu aliyetuokoa sio mtu wa kawaida. Mbona tulikuwa tunateseka, mbona tulikuwa tunahangaika, lakini ametuhurumia hivi hivi na mateso, ametutoa kwenye mateso, ametuleta kwenye raha. Na sisi hivyo hivyo leo hii lazima tumjali Mungu wa Lucia, lazima tuogope na kutetemeka, maana ametuweza.
Yalimwokoa? Hapana. Sasa na Lusia si ni mtu? Hivi maneno yake yanaweza yakamwokoa mtu? Hapana. Mbona yeye mwenyewe hakuweza? Lakini ashukuriwe Mungu aliyemweza. Alivyomweza Lusia akasema sasa toka uwe barua huku barabarani. Lusia akatoka na duka na Mungu wake tukaona. Mbona alikuwa hawezi? Mbona alikuwa kwa mbaya? Leo hii anapendeza. Leo hii anashangaza. Hapana, lazima tumwinue Mungu wake. Lazima twende tukaulize kilichomtokea. Tukagundua ndani ya Lusia ameshuka Mnazareti, ameshuka Mwokozi, ameshuka Simba wa kabila la Yuda, ameshuka Bwana nguvu zote, ndiye anayemweza Lusia. Tukasema hatuna budi, hatuna budi, hatuna budi, hatuna budi, hatuna budi, hatuna budi, hatuna budi. Hujaelewa wewe, hatuna budi mama, hatuna budi kijana, hatuna budi, hatuna budi. Lazima tumtukuze tu, lazima tumwinue tu, maana ametuweza, maana ametushindia, maana ametuokoa, maana ametufinyanga, maana ametufanya upya. Hatuna budi, hatuna budi usiku na mchana, tuseme yeye ni Bwana. Hatuna budi wa kusema yeye ni mfalme wa wafalme. Hatuna budi, hatuna budi, lazima tumtukuze tu, lazima tumwone usiku na mchana. Yeye ametuweza Mungu wa Lusia, yeye ametuokoa Mungu wa Lusia. Haleluya, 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 haleluya. Huyu ndio mwana Bwana. Lazima ujisikie raha kumwabudu Mungu. Lazima ujisikie amani kumwabudu Mungu. Sio unaenda kanisani unarudi na machozi, unaenda kanisani unarudi na maumivu. Lazima ukija kumwabudu Mungu aliye hai, urudi na amani, urudi na furaha, urudi na shangaraizi, unarudi na historia mpya. Kama si Mungu wa Lusia. Wengine hatukustahili. Wote hatukustahili. Tulikuwa dampo kule. Tulikuwa makorongoni. Wengine tulikuwa mochwari. Tulikuwa hatujiwezi Bwana. Wengine tulichimbiwa mashimo ili tufe. Lakini ashukuriwe Mungu wa Lusia. Nafsi zetu zina gharama Bwana. Ameshuka mwenye nguvu, amegharamia hizi nafsi. Lazima tumtukuze, lazima tumuinue tu. Hey. Ameshinda kifo Mungu wa Lusia. Mauti kuzimu haina nguvu wote. Ameshinda kifo Mungu wa Lusia. Mauti kuzimu haina nguvu Baba. Ameshinda kifo Mungu wa Lusia. Mauti kuzimu haina nguvu wewe. Atukuzwe Mungu wa Lusia. Ainuliwe Mungu wa Lusia. Apewe sifa Mungu wa Lusia. Aliyenyamazisha kuzimu imenyamaza kimya. Miungu ya Wakinga na Wandali na Wasafwa na Wabena imenyamaza kimya. Miungu ya makabila yote imenyamaza kimya. Haifurukuti kwa Mungu wetu. Haifurukuti kwa Mungu aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia. Imenyamazishwa kimya. Haleluya. Atukuzwe Mungu wa Lusia. Ainuliwe Mungu wa Lusia. Mungu wetu anastahili Bwana. Unaweza ukaandika.
Mamlaka.
Amina.
Huyo mtumishi hupewa mamlaka.
Amina.
Usicheze na Mungu akishuka ndani ya mtu.
Amina.
Nimekwambia chezea nyaya zingine, lakini sio nyaya zote unatakiwa uguse. Huyo mtumishi lazima apewe mamlaka. Huyo mtumishi hupewa mamlaka na Kristo mwenyewe.
Amina.
Tunaoandika huyo Kristo, huyo mtumishi hupewa mamlaka. Huyo mtumishi lazima apewe mamlaka na Yesu mwenyewe, kama si Mungu haruhusiwi. Tumemaliza kuandika. Fungua Yohana 5 mstari wa 8. Yohana 5 Yohana 5 mstari wa 8. Usicheze na Mungu. Akishampata mtumishi mwenye akili, lazima aweke mamlaka ndani yake, lazima aachilie mamlaka tu ndani yake. Kwani Mungu mwongo? Yesu alivyokuja, si alimpa mamlaka? Na hiyo mamlaka imevunjika? Si ipo mpaka leo? Na huyo Kristo si yuko ndani ya Lucia? Maandiko yanasema Kristo ndiye Mungu mwenyewe. Ukisoma maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa naye Mungu, naye neno ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yani unaweza ukasema namna wanavilingishana hivi, Mungu na Yesu Kristo. Sasa kama Mungu akishuka ndani ya mtu lazima achie mamlaka, na Mungu mwenyewe si ndio Yesu mwenyewe? Kwa hiyo na lazima yeye achie nini? Mamlaka. Nimekwambia yeye ndiye anayefanya kazi zote ndani ya huyo mtumishi. Yeye ndiye anayefanya kazi zote, ila anamtumia tu mtumishi wake kama chombo. Kwa hiyo sisi tunavyoona kwa nje tunaona ni mtumishi, lakini ndani ya mtumishi kuna Mungu mwenyewe aliyempa mamlaka. Kama leo hii ambavyo tunamwona Kristo alivyo na mamlaka, si ndio yuko ndani ya Lucia? Amempa mamlaka, amempa mamlaka. Zinapigwa jamaa. Wewe hujajua kwa sababu huoni, lakini nakwambia zinapigwa. Zikipigwa wanaanza kusema firi Zikipigwa wanasema mchawi sana.
Masoni.
Usicheze bwana, usicheze. Kwani zamani wasimwambie Filimaso
Amina.
alikuwa hana, lakini alipoingia mwenye mamlaka zikaanza kupigwa.
Amina.
Zilivyopigwa wakagundua sio mtu wa kawaida huyu mama, huyu ametuzidi kete.
Amina.
Kama ni uchawi basi anao wa 101. Asifiwe Mungu wa Lucia. Kama ni ufilimasoni basi yeye ndio mkuu wao.
Amina.
Si umekutana na maneno haya?
Amina.
Wanasema mtumishi wenu filimaso. Ah, mmejuaje? Hivi unaweza ukanijua mimi kama hujanigusa?
Hapana.
Ukinigusa ndio utanijua mimi ni nani.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Hata leo wote wanaosema mtumishi wenu ni Freemason wamegusa, wamekutana na mwenye mamlaka akawatandika, wakasema yeye ni mchawi zaidi. Asifiwe Mungu arusie. Sijui kama mnanielewa kanisa. Nini? Ni kwa sababu Yesu Kristo ana mamlaka.
Amina.
Jicho lake ni miali ya moto, kinywa chake ni upanga, mkononi mwake ameshika upanga unaokata kuwili kuwili.
Amen. Amen.
Sasa kama utamjia huyo Yesu Kristo wa namna hii, ndugu yangu, sijui wewe utakuweje. Ukija kijiwe, yeye ni jiwe kula pembeni.
Amen.
Ukija kimitimiti, yeye ni mtu wa uzima. Ukija kibahari bahari, yeye ni maji. Sijui utakuja kwa namna gani. Yeye ana mamlaka zote. Ndio maana amekaa ndani ya Lucia, amempa mamlaka Bwana, amempa mamlaka.
Amina. Amen.
Tunapiga kelele habari za Mungu wa Lucia ni kwa sababu tumeiona mamlaka ndani ya Lucia inayotenda kazi hadi kwetu. Tusingepiga kelele kama hatuna hiyo mamlaka. Tuna mamlaka ya kusema hivi, Mungu aliye ndani ya Lucia ni moto la. Usicheze bwana. Leo hii wanasema mtumishi wenu yeye ni mchawi. Hivi wachawi wakizidiana kete, si lazima mmoja apewe heshima?
Amina.
Eh?
Amina.
Kabisa au tu ndani ya nyumba. Mwanamke ukipigwa kofi na mume wako kesho, shikamoo mume wangu. Nini alikutandika jana na kukofi, alafu kurudisha ukashindwa. Ndivyo ilivyo bwana. Zinapigwa zinapigwa, mmoja kitandikwa anapiga saluti kwa mwingine. Ndiyo Mungu aliyetutokea ndani ya Lucia. Amempa mamlaka Lucia, ametupa mamlaka. Na ndio maana anasema vimwana ELIKIMU ni vichawi. Nini ni vichawi? Ni kwa sababu tunapata uchawi kwa Mungu aliye ndani ya Lucia. Tukishapata ule uchawi, wakitokezea wanakuta ni tutoto twa mchawi. Hiki kitoto cha mchawi tunalogekaga. Unaroga mamake ni mchawi zaidi, atakuacha. Lazima kutandike uchawi atakao kufanyia wewe utakuja kusahau. Ah, ndiyo Mungu wa Lucia bwana. Amempa mamlaka. Anasema hey, mtumishi wenu anakaa tu ndani. Ah, amepewa mamlaka Bwana. Ameambiwa asijichanganye changanye na ulimwengu, asije akaanza kufanya biashara.
Amina.
Sasa akifanya biashara, si wakienda kwenye ulimwengu wa roho watamuweza?
Amina.
Inatakiwa kae amsikilize namu mwenye mamlaka ndani yangu. Nasemaje? Leo watakuja kwa njia gani? Watakuja kwa mgongo mgongo, sawa. Watakuja kwa mbele mbele, sawa. Watakuja kwa